Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia kuukomboa wakati, internet inakomboa wakati kuliko kitu chochote. Mtu anaweza akafanya kazi hata 10 kwa wakati mmoja akiwa na internet. Anafanya hili, anahusiana na yule, anahusiana na huyu, anahusiana na huyu, anahusiana na huyu. Wewe unataka kunielewa ninachokuambia? Kaangalia kipindi cha mabasi yanatoka sana, yani wateja ni wengi kama Disemba. Kaangalia wale wanaohusika na biashara kwenye mabasi. Angalia simu wanazopigiwa na zote unaweza kuzimanage. Unakuta simu hii inaita tembelele. Ndio wapi? Inyawa sawa. Mwambie tu asogee baba unaendelea yuko tena wewe. Wapi usema? Igawa sawa, sio tutamchukua tu na. Yaani anafanya kazi kwa watu kadhaa wakati huu mmoja. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Haya, hebu tuziangalie faida za utandawazi. Namba 1, utandawazi umeifanya dunia kuwa kama kijiji katika viganja vyetu. Amekosea tu mchapaji. Utandawazi umeifanya dunia imekuwa kijiji. Na kutaka kujua haya ninayosema, mfano mzuri hawa viongozi wenu. Sasa hivi mfumo wa barua kama unapotea. Unakuta makanisa mengi sana, ukitaka taarifa yako iwe active ni lazima utumie mtandao. Aidha magrupu ya Facebook, magrupu ya WhatsApp, kwamba hiyo ndio njia iliyo rahisi zaidi na ndio njia ambayo itafanikisha kazi yako rahisi zaidi. Na mimi pia ni mkurugenzi wa CGM kanda ya Morogoro. Huwa namtuma katibu wangu. Simwambii barua kwa sababu najua barua mpaka niisafirishe kutoka Morogoro mjini iende Ifakara Malinyi huko itachukua siku ngapi? Sharti ambalo niliweka kwa wale staff wote ambao wako halmashauri ya kanda, yani viongozi wa majimbo, lazima uwe na simu janja. Kama umechaguliwa kwa kiongozi wa jimbo ulikuwa na kitochi umefunga na raba bendi, ukirudi nyumbani kauze mpunga kanunue smartphone. Yaani mimi nataka nikwambie hata nyinyi vijana mlioko hapa hapa. Mimi nataka nikwambie hivi, katika kitu unatakiwa upambane. Upambane. Vijana, hapo tena nimekumbuka, ngoja niwaambie kabisa. Katika vitu vijana wa sasa hivi nyinyi CGM, nataka niwaambie mnatakiwa mpambane muwe navyo. Nataka niwaambie vitu kama vinne hivi. Yaani hivyo pambana, pambana, pambana uwe navyo. Unatamani kuvijua? Jambo la kwanza, mwana CGM, ukitoka kwenye hii kambi, nenda kapambane kutafuta passport. Tena usichukue hizo za makaratasi za mwaka mmoja, no. Chukua international miaka 10. Lazima kichwa chako kiandaliwe kuona mbali. Watanzania wengi hawana passport. Nenda hapo Kenya, unakuta raia, yani unakuta raia 10 ujue nani ana passport. Wawili ndio hawana, tena wazee ambao hawana tumeanza kwenda popote. Sio sisi Watanzania hatujaandaliwa katika hiyo. Kijana ukitoka hapa nenda kaanze process ya